So mume mke pia amekuwa akifanya biashara ndogo ndogo hapa na pale.
Yes.
So kazi imekatika.
Mhm.
Wamekaa kwa muda wa miezi 4 sasa hivi, mume ana kazi, amejaribu, amejaribu, amejaribu.
Yes.
So imekuwa ni kubambanya bambanya. What I know for now naye, hata rent arrears wako nayo.
Mhm. Yes.
School fees imekuwa watu wanafukuzwa, wanarudi, wanafukuzwa, wanarudi. Imekuwa ni kupambana, kung'ang'ana.
Mambo yamekuwa ni ngumu.
Mambo yamekuwa magumu, believe it or not.
Mhm.
Sasa mke anasema, mume anasema kwamba amemsuggestia mke, maze turudi mashambani kidogo kidogo tu breathe, tujue vile tutasurvive huko, alafu ndo tujipange.
Yes. Ehe. Yes. Ehe.
Mke amesema kwamba hii haifanyiki. Tulikutana hapa Nairobi.
Yes.
Mm.
Mm.
Tulikutana hapa Nairobi.
Na utamalizia hapa Nairobi.
Kama ni kuachana tunaachana tu hapa. Hakuna vile nataka kutoka hapa Nairobi niende mashambani. Can you imagine?
Tina kama anamwambia tu Tina waende kidogo tu wajipange kwanza. Hapo shida iko wapi, Tina?
We.
Amemwambia Tina tia waende wakae huko kabisa.
Am- babi-
Aende kwanza waende mashambani Tina wajipange. Kama sasa Tina mnakaa mnadaiwa nyumba, watoto wanafukuzwa, mnafanya nini hapa?
Bibi bibi, bibi amesema haifanyiki, it's not happening.
Huyo sio mke Tina huyo.
Haifanyiki jamani.
Mtoka Tina kwa shida kwa raha. Sasa anataka bwana aende mashambani peke yake.
Amesema kwamba arrears uko nazo miezi ngapi? Tatu za nyumba.
Angalia. Na bado mkikaa hapa Tina zinazidi zikiongezeka.
Ni noma.
Hapo itabidi tu Tina kwanza waende kwanza wajipange, ndio akirudi sasa warudi pamoja.
Pamoja.
Huwezi sema ati hakuna kuenda. Kwa hivyo hizo madeni Tina tu zinaenda zikiongezeka zikiongezeka zikiongezeka.
Hebu tupe maoni yako 22106 ama kwa Twitter Radio Citizen FM. Pigia simu kwa 0722 200 730 ama 0733 330015. Mwenyewe wewe unapoangalia burudani msanii, unapoangalia hali ilivyo, what do you think? Unampa mawaidha gani jamani?
Na bwana akienda peke yake mashambani, ajue huyo bwana ameenda for good.
Yes. Mashambani.
Mm.
Mashambani ni hapa tu, umeenda for good aje?
Eh?
Si mashambani ni hapa.
Si huko ndio Tina wewe ubaki hapa.
Unaenda kuoa mke unaenda kuoa mke wa mashambani sasa.
Si atapata hata wewe mwingine huko. Ataona huyu mtu haelewi ni wa kazi gani.
Jamani.
Akiwacha tu aende peke yake ndio hivyo, ajue huyo ameenda.
But mashambani mnai huwa ni unajua.
Na kupata bwana Tina sio kazi rahisi. Wacha nimwambie dada Tina.
Yes.
Mm. Kupata mwanaume ni rahisi, lakini bwana tuko wachache.
Wewe umewahi kutafuta mwanamume ukapata?
Bwana
Mwanamume umetafuta bwana wapi ukapata?
ndio nakwambia kutafuta hawa mwanaume.
Ukakosa.
Wanaume wako wengi hapa.
I told you issues za wanaume wachia wanaume, issues za wanawake achia wanawake. Mna unless kuna siku umetafuta mwanamume ukapata ama bwana ukapata.
Ni mwanaume gani Tina ataitwa pale ni aje brother twende hivi akatae? Ni wachache.
Na nani?
Mm? Na mwanadada. Ndio nakwambia kupata mwanaume hiyo ni haraka haraka, lakini bwana akienda ajue ameenda kabisa.
After, unajua unaongea vibaya sana kupata mwanamume ni haraka. Wewe umetafuta mwanamume ukapata?
Mimi wengi.
Yes. Wacha kuongea kama kifuniko ya soda wewe.
Wewe ndio ah ah.